Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla wa mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio nchini Tanzania. Maombolezo, vilio vimeweza kutanda Tanzania baada ya kidonda kutoneshwa katika taifa la Tanzania siku ya leo. Ni kipi hiki ambacho kimesababisha vilio? Kuna chapisho hapa, naomba tukaweze kusoma moja kwa moja kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia. Na ikumbukwe Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuunda tume ya uchaguzi ili kuchunguza kwa kina kuhusiana na maandamano yaliyoshuhudiwa Tanzania yaliyosababisha maafa ya Watanzania wengi. Baada ya tume hii kutembea katika sehemu mbalimbali, wakafika katika eneo la Arusha. Walichoshuhudia ni vilio, walichoshuhudia ni maombolezo, walichoshuhudia ni vile watu wanatoa historia za wapendwa wao ambao waliweza kupigwa risasi na askari ambao wako chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Sio matamshi yangu, ila tu naomba tukaweze kusoma chapisho hili ambalo linaitwa Global Publishers. Wameweza kuchapisha vile vilio viliweza kutana na maombolezo wakati tume ya jaji mstaafu Chande ilipofika katika eneo la Arusha. Kabla nizame kwa undani na kusoma chapisho hili, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanali mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, naomba ukaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Ukimaliza kutazama, sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu kwa mtandao WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba kuweka hewani tusome pamoja chapisho hili la Global Publishers. Wameweza kuandika, naomba tukaweze kusoma moja kwa moja kile ambacho wamekiandika katika mtandao wao. Wameanza kwa kusema ya kwamba wananchi Arusha waeleza machungu ya Oktoba 29 mbele ya tume ya uchaguzi. Kumaanisha walifunguka wakaeleza kila kitu. Twende chini. Baadhi ya wananchi mkoani Arusha wameieleza tume ya uchunguzi wa matukio ya Oktoba 29, 2025 changamoto mbalimbali walizokumbana nazo wakati na baada ya vurugu na maandamano yaliyotokea siku hiyo. Umesikia? Tuendelee kusoma kwa sababu tunapata msingi. Chapisho hili linaendelea kusema kwamba wananchi hao wameyasema hayo Januari 5, 2026 mkoani Arusha mbele ya mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania Mohamed Chande. Wameeleza athari kubwa zilizowakumba ikiwemo kupoteza wapendwa wao, huku wengine wakidai hadi sasa hawajui walipo ndugu zao. Kumaanisha tusidanganyane, kuna watu walipigwa risasi, kuna watu waliangamia, kuna watu walipotea. Hadi kufikia sasa serikali haiwezi kudhibitisha walipo sasa hivi. Ai! Chapisho hili linaendelea kusema kwamba mmoja wa wananchi walioathirika amesema alipoteza mtoto wake. Machungu haya katika matukio hayo, ambapo kama familia walizunguka hospitali mbalimbali jijini Arusha, akiwamo hospitali ya rufaa ya Mount Meru, wakisaka mwili wa mtoto wao bila mafanikio. Ameeleza kuwa walichofanikiwa kukipata ni kiatu cha mtoto wao. Hali iliyowafanya Wakate tamaa ya kumuona tena hadi leo. Walipata kiatu tu. Kwa upande wake, Humphrey Thomas, mkazi wa Sombetini mkoani Arusha, amehoji sababu zilizosababisha vijana kuandamana tarehe 29 Oktoba, akisema matukio hayo yalikuwa ya pande mbili, waliokuwa waandamanaji na wasiokuwa waandamanaji. Ameeleza kuwa wengi wa walioathirika hawakushiriki maandamano hayo. Umesikia? Waliouawa hawakuwa kwa maandamano. Akisisitiza hoja yake, Humphrey amesema mtoto wake hakuwa mwandamanaji lakini alipigwa risasi. Na yanukuu yale ambayo aliweza kuyasema: mimi ndiyo baba ya aliyepigwa risasi hapa Arusha mjini. Mtoto alitoka kufuata mahitaji yake, lakini wakati anarudi nyumbani alipigwa risasi, amesema Humphrey. Hata hivyo, ameiomba tume hiyo kutofautisha kati ya waathirika wa maandamano na wananchi wasiokuwa waandamanaji, akisisitiza kuwa si sahihi kuwaita waathirika wote kuwa ni waandamanaji pekee. Mwenyekiti wa tume ya uchunguzi wa matukio ya Oktoba 29, 25, Jaji mstaafu Mohamed Chande amesema hakuna mtu anayeweza kueleza kwa undani kilichotokea mkoani Arusha zaidi ya wananchi walioathirika wenyewe. Amesema lengo la tume hiyo ni kusikiliza, kuchambua na kufanya kazi maelezo ya waathirika pamoja na mashuhuda wa matukio hayo. Jaji Chande ameongeza kuwa kama tume lazima wafahamu chanzo cha yaliyotokea, akisisitiza kuwa Tanzania imekuwa nchi ya amani kwa muda mrefu, lakini kwa yale ambayo yaliweza kushuhudiwa ni tofauti. Vile tumesoma chapisho hilo la Global Publishers, ni wazi kwamba watu wengi waliangamia kupitia risasi. Wengine waliangamia waliokuwa manyumbani mwao, hawakuwa waandamanaji barabarani. Watu waliteswa. Ni thibitisho kwamba kuna baadhi ya watu walipigwa risasi hadi kufikia sasa hawajulikani waliko, kwa sababu mkazi mmoja nchini Arusha ameeleza kwamba kiatu cha mtoto wao aliweza ama kiliweza kupatikana, lakini mwili hadi sasa haujulikani walipo. Ni majibu ambayo serikali ya Samia Suluhu Hassan inastahili kujibu. Ndio maana bunge la Ulaya likaagiza miili yote iweze kutolewa. CNN ikasema kulikuwa na makaburi ya halaiki ambapo watu walikuwa wanaenda wanazikwa pamoja. Inauma sana vilio, maombolezo kutanda wakati tume hii ya Chande ya uchunguzi inapotembea kutafuta ukweli halisi wa mambo. Lakini ubaya, tume hii iliweza kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, akawapa maswali ambao wanaenda kuuliza mbona walikuwa wanaandamana, nani aliweza kuwafadhili waandamanaji. Kumaanisha hakutakuwa na haki, hakutakuwa na uwajibikaji, hakutakuwa na demokrasia, hakutakuwa na majibu dhidi ya familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao na wale ambao ni majeraha wanaendelea kuugua katika hospitali mbalimbali. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi huu. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.